Zari the Boss Lady tayari yuko nchini Uganda akiwa na vibe la kutosha, lakini mara hii vibe limekuwa la tofauti kabisa, na hapa maswali yamekuwa mengi sana. Jose Chameleone ndani humo, unaitizama Gossip Unlocked sasa hivi, unaweza kuniambia pia unaitizamia kutokea mitaa gani na ni sehemu gani pia, lakini kama ni nje ya TZA ya Tanzania, unaweza pia kudropisha maoni yako hapo down ukazungumza na mimi. Sehemu ni moja tu cha Marawana sasa hivi ambapo unaweza ukazungumza kabisa na GWSIP, yani Gossip Unlocked. Zari the Boss Lady kutokea SA South Africa, ambako sasa hivi ndo makazi yake ya kudumu, lakini saa hii amerudi nyumbani kwao Uganda. Taarifa ambazo zinachanganya raia wengi hapa katikati. Kuna penzi la Zari ambalo watu wengi tulizoea kuliona siku za hivi karibuni, yule mshikaji ambaye alikuwa na vibe naye sana. Sasa hatutaki kuamini yale maneno ya baadhi ya raia ambao walisema kwamba inawezekana ule ulikuwa mchongo, ilikuwa ni kama kiki fulani hivi ya yule mshikaji ambaye alikuwa ni kama boyfriend wake miezi kadhaa nyuma hii ambayo imepita, kitu ambacho imekuja kukata tu kimya hivi. Zari haonekani tena na yule boyfriend wake kwenye matukio yake, kitu ambacho kilikuwa si kile ambacho sisi tumekizoea kwa Zari the Boss Lady. Sasa watu wanasema isije kuwa mambo ya filamu au mambo ya documentary ya Netflix kama ambavyo tulionyeshwa pia yeye pamoja na Chibu, alafu kumbe tulikuwa tunapigwa changala macho. Sasa isije kuwa hivyo na Mr. Money pia iwe hivyo. Anyway, story yangu ya leo si hiyo kabisa. Leo nataka ufahamu kwamba Zari the Boss Lady licha ya kuonekana na Jose Chameleone akiwa karibu kiasi hicho, na hii ndio imepelekea watu wengi kujiuliza kwamba inawezekana pia ilileta ugomvi au Zari the Boss Lady alielewa swaga za Mnyamwezi mdogo wake na Jose Chameleone, ambaye yeye alifunguka na akaandika maelezo marefu tu kwamba ni kwa namna gani basi anamkubali Zari the Boss Lady. Lakini pia kwa sababu mshikaji ni mtu ambaye anatokea Uganda, yani majirani, unajua neighbor, ni kitu fulani rahisi hivi kumshawishi Zari akamuelewa jamaa, halafu wakaanzisha mapenzi yao na maisha yakaendelea. Ni kama vile ambavyo alikuwa na date na jamaa anajulikana kama Ivani, wote wanatokea Uganda, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwao kunogesha penzi lao. Sasa jamaa yetu mdogo wake na Jose Chameleone ambaye ametoa na wimbo pia unaitwa Zari, humo ndani ukisikiliza amesifiwa Zari mpaka sio kitoto, na baadaye alienda viral kwenye mtandao wa kijamii na kuandika ni kwa namna gani basi anamkubali Zari the Boss Lady, vile ambavyo alifurahi pia kupata bahati ya kukutana naye ile jioni, wakapata hata dina pamoja. Anasema hawezi kusahau usiku ule, lakini pia alimsifia sana Zari the Boss Lady. Lakini nikirudisha nyuma kidogo, kuna watu wakasema bahati mbaya ameshachelewa kwa sababu Zari yuko na mahusiano yake mengine. Hasa huenda yalipoteteleka kidogo tu, mshikaji wetu bana anaweza akapewa nafasi. Si kawaida kumuona Zari the Boss Lady akiwa karibu na Jose Chameleone, lakini baada ya zile taarifa za mdogo wake kufunguka alichokifunguka, Zari amekuwa karibu sana na familia ya Jose Chameleone. Huyu ni kaka mtu, yani in short ni kwamba kama Zari angekubali siku ile, basi hapa tunasema yuko na shemeji yake. Sijui unanielewa mtazamaji. Hapa tunasema Zari akiwa na shemeji yake wana vibe hapa na Jose mwenyewe Chameleone, Mr. Kinyonga huyu hapa huyu. Sasa unadhani kaka atashindwa kumpigia pande dogo? We vipi? Afu brother, hapa kuna namna fulani hivi nyie mnanielewaga. Yaani ni kwamba Chameleone hapa na kazi anaweza kukazia tu akamwambia wewe, si unaelewa mdogo wangu, 1 2 3 alishafunguka sana, akaingia mpaka ma studio kukuandikia manyimbo na nini, inakuwaje una kazi? Basi sawa, hayo ni maneno yangu, lakini pia nimezungumza na wewe mtazamaji kwamba press ni moja ambapo unaweza kudropisha maoni yako hapo down kupitia GWSIP, ukaniandikia pia hapo kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwa Zari the Boss Lady. Unafikiri kuna ubaya gani kama Zari ataamua kudeti na mdogo wake Jose Chameleone, akaamua tu iwe real bwana, au vipi? Au unafikiri hawatopendezana? Je, unatamani arudi kwenye penzi lake la South Africa kwa mshikaji wetu yule, au abaki Uganda hapa kwa kina Chameleone? Maana mdogo wa Chameleone alifunguka mazito bwana, na ni the way ambavyo alisema yeye anamuelewa kinoma noma Zari the Boss Lady. So mama, inabidi bwana, embo simvungie janja yetu, yani ndugu yetu, sisi tunakubali kile ambacho yeye anakifanya na Mapenzi si ndio hayo bwana. Sasa mimi niseme sija kuonekana na hila na penzi la Zari la sasa hivi kama nampigia pande hivi ndugu yangu kutokea Uganda, achani chill. Sasa nikwambie, hii ni Gossip Unlock. Endelea kuitizama sehemu yote popo umechill right now. Sisi bado tupo na tuna mengi tu kukufahamisha, tuko na time inaruhusu au vipi? Nyumbani kwetu TZA Tanzania. Mimi wananiita Samba. See you next time.